Lakini even from my own experience hizi changamoto, na nikapata nafasi ya kujua namna gani mtu anaweza akaondokana navyo, na kwa miaka zaidi ya 10 nimekuwa nikisaidia wanawake wengine pamoja na mimi mwenyewe kuweza kuboresha afya na kutunza afya zetu vizuri zaidi. So tutaenda kuongelea kwanza kwa uharaka haraka what are those changamoto. Mimi niko hapa naongea na wewe, background yangu ni daktari, lakini wala simreplace gynecologist wako. Lengo la hii talk hapa ni ikufungue macho kujua kitu gani labda sio normal kwenye mwili wangu, kitu gani kinifanye niende nikafanye check up zaidi ili nijiangalie hivi kwamba mwili wangu uko vipi, una behave vipi na unaelekea wapi. So ukiangalia kuanzia wakati wa puberty na tunavyoanza kupata periods, changamoto zinaweza zikatokea. Kwenye upande wa intercourse, I can say, au sexual health, changamoto nyingi sana zipo. Kwenye upande wa pregnancy, maana kuna watu wanapata changamoto kupata ujauzito, lakini pia vimbe mbalimbali ambazo tunazipata, PID, menopause, zote hizi ni vitu ambavyo tutaviongelea hatua kwa hatua. So tukianza na hizi monthly period, kuna watu wengi sana ikifika tu hicho kipindi, inawezekana ni mtoto wako, inawezekana ni cousin wako, mtu unamfahamu ambaye anasumbuliwaga sana na chunusi kwa sababu ya hichi kipindi cha puberty. Mara nyingi kinaambatana na hormonal imbalance. Mwingine hormonal imbalance inaweza ikaja hata baadaye miaka 30 ikasababisha chunusi ambazo haziishi kwa njia za kikawaida. Lakini kuna wengine wanapata maumivu pia wakati wa hedhi. Kuna mtu anakuambia kuanzia nianze kupata period lazima nitumiage dawa, yani uwaga haziji kimya kimya, na hicho sio kitu normal. Kuna mwingine haziwagi normal kabisa. Kawaida inatakiwa mtu upate siku 4, lakini kuna wengi ambao inawezekana changamoto inasababisha anakuwa hawezi kuwa mikali mbaya ambazo zinakuwa rahisi sana kuaffect afya zetu kutoka ndani. Lakini wakati mwingine hormonal imbalance inaweza ikatokana tu kwa sababu na condition ulionayo, whether ni pregnancy au unanyonyesha au uko kwenye ukomo wa hedhi au menopause. Zote hizo zinaharibu naturally. Hata kama hivyo vitu vingine vyote viko sawa, unaweza ukawa na hormonal imbalance. Kuna madawa, mfano hata mtu ukitumia contraceptives ambazo ni hormonal based, rahisi sana baadaye, hata baada ya kuacha utakuta zimeharibu hormones zako kabisa. Na ndio maana kuna watu wanapata kitu tunaita secondary infertility. Yaani mtoto wa kwanza mtu alimpata vizuri, baada ya kutumia contraceptives ameiacha kabisa kuitumia, lakini bado hormones zake hazijarudi vizuri, hedhi zake hazijarudi vizuri, na inakuwa shida kupata mtoto wa pili. That is another issue. Lakini pia inawezekana kuna ugonjwa, overweight and obesity, uzito uliozidi na obesity. Zote hizi zinachangia pia kwenye hormone imbalance, na hii tutaiongelea zaidi hapo mbeleni. Lakini pia kuna stress. Sio tu vitu ambavyo tunaviona au tunavishika ndo vitachangia, hata stress, physical stress, emotional stress, zote zinachangia kwenye kuharibu balance ya hormones mwilini mwetu. Na wanasemaga hormones ni kama cake recipe. Yaani mtu unaitengeneza keki, ukizidisha tu kidogo baking powder, unajikuta kitu kinachotoka ni cha kitofauti. The same way kwenye miili yetu, ukizidisha tu estrogen, ukazidisha tu labda hormone fulani ambayo haikutakiwa izidi, tayari mwili wako unakuwa haubehave au hauta feel jinsi ambavyo unatakiwa. Lakini kitu kingine kikubwa apart from hizi symptoms ambazo tumeziongelea, sijui kutokulala vizuri, kichwa kuuma, kunenepa kiharaka na nini, hivyo unaweza ukasema mtu mimi acha nitavivumilia. Lakini kuna hii important kitu cha kukielewa hapa kwamba hormonal imbalance ni mojawapo ya the biggest risk factors za breast cancer. Yaani ndio saratani ni kitu ambacho tunakiogopa sana, na unaweza ukasema bana vinavyochangia saratani ni labda ndugu yako akiwa nayo, nyingine unaweza ukasema labda ni vitu ninavyokula kwenye toxins za environment, lakini kinachozidisha risk kuliko kitu kingine chochote ni estrogen imbalance, yani hormone imbalance. Zaidi ya asilimia 97 ya risk inatokana na hormones. So ni kitu muhimu sana cha kukicontrol, na anakuambia hapa fat cells, yani mafuta yanayozidi mwilini, unene, overweight, obesity ni kitu ambacho kinazidi kufanya mwili utengeneze estrogen kwa wingi na hivyo kuleta hormonal imbalance. Na ndio maana tunasema overweight ni kitu mojawapo ambacho kitasababisha hormonal imbalance. Na hapo hapo hormonal imbalance kuwepo kuna kufanya iwe ni vigumu zaidi ku lose weight. Kwa hiyo unajikuta unakuwa kwenye vicious circle fulani ambayo ni ngumu sana kutoka. Sasa ndio maana ni muhimu sana kucontrol hichi kitu, sio tu kwa sababu ya kuwa na healthier life sasa hivi, lakini pia kujipunguzia risk ya vitu vikubwa kama saratani ya matiti ambayo inaongoza katika saratani nyingi sana ambazo zinaondoa watu hapa, zinaondoa wanawake hapa duniani. Lakini on top of that, apart from hormonal imbalance, apart from hizi tunavyoziona na changamoto zote, uzuri ni kwamba of course there is solution.
Kuna vitamins, kuna minerals na kuna natural herbs ambazo zina nafasi ya kurejeshea mwili wako uwezo wa kubalance hormones naturally. Mojawapo ikiwa kama mnavyoziona hapo omega 3, we have vitamin D, kuna maca, fenugreek ni mojawapo ya vitu ambavyo vinachangia naturally mwili wako kuweza kubalance hormones, hata kufanya mazoezi as well. Na ndio maana ni muhimu sana for a healthy life uconsider that. But again, I'm sure kila mtu unanisikiliza hapa, hata kama ni mwanaume, ushawahi kumsikia mtu ambaye ana fibroids au unamfahamu labda mtu ambaye alikumbana na fibroid kwenye maisha yake. Ukiangalia ni mojawapo ya issues kubwa sana inayoaffect wanawake wa all ages. Ukiangalia nakuambia research inaonyesha kabla wanawake hawajafika miaka 50, 70 to 80% watapata fibroids. Yani that is a very very big risk. Na watu wanaipata fibroids kwa style tofauti tofauti. Kwa mwingine inakuwa kadogo, inawezekana isimpe issues kubwa sana, lakini kuna mwingine it can grow as big as a baby, ukafikiri mtu ni mjamzito, kumbe ni uvimbe ambao umekuwa huko ndani ya mwili wako. Sasa hichi ni kitu ambacho baadaye kinaweza kikapelekea maumivu sana, kinaweza mwingine kikamsababisha akawa anapungukiwa na damu mara kwa mara. Na mara nyingi kwa mwanamke inawezekana mtu ukawa unajiuliza tu, mbona period yangu imebadilika? Kawaida nilikuwa napata ya kikawaida, ghafla saizi napata nyingi nyingi sana. Ndio maana tunasema ni muhimu ukafanya ultrasound uangaliwe, kwa sababu kuna uwezekano kuna ka fibroid kanaanza. Sasa ni muhimu ukagundua mapema ili uweze kufanya measures mapema ambazo hazitakupelekea kuhitaji measures zile severe za kihospitali za maoperation na vitu kama hivyo. Of course kuna sehemu ya kila kitu, kuna sehemu ya operations za hospitali, lakini kuna sehemu ya lishe pia, especially unavyogundua changamoto mapema. Mimi nina testimony za watu wengi sana ambao wamesaidiwa, walikuwa wana fibroids na wameweza kusaidiwa. Tutashare zaidi huko mbeleni na utaweza kuona zaidi. Lakini kitu kingine muhimu sana ambacho kina affect watu wengi ni ovarian cyst. All these ni issues ambazo zinaweza zikatokea kwa afya ya uzazi wa mwanamke. Ukiongelea fibroids ni vimbe ambazo zinatokea kwenye ili eneo la kati hapa tunaita uterus, yani ule mfuko wa uzazi. Lakini vimbe inaweza ikatokea huku pembeni kwenye ovary, tunaita ovarian cyst. Hiyo inaweza ikapelekea dalili tofauti. Unaweza hata usitoke damu sana, lakini vitu vinavyochangia of course au vinavyosababisha ni vile vile hormone imbalance kikiwa cha kwanza. Kwa hormone imbalance ambayo imetokana na chochote kile, whether ni wakati wa pregnancy au ni kutokana na zile sababu zingine, inaweza ikapelekea hizo cyst kutokea. Inawezekana endometriosis ikasababisha, ni mojawapo ya changamoto kwa wanawake ambao ipo sana pia. Ujauzito unaweza ukasababisha, infection kama zile tunaita PID inaweza ikapelekea kuleta ovarian cyst pia kutokea, au wakati wa menopause mtu unaweza ukapata pia ovarian cyst. Unaweza ukajisikia kitofauti kwenye maeneo yote hayo. Saa nyingine kwa sababu ni vimbe ambayo inakuwa iko kwa pembeni kidogo, unaweza ukajisikia maumivu wakati hata wa kwenda chooni, kupata haja kubwa. Unaweza ukasikia maumivu ya wakati wowote, unaweza ukasikia maumivu wakati wa intercourse pia. Ndio maana tunasema ukiwa unasikia maumivu ya aina yoyote wakati wa intercourse, kama sio dryness, mara nyingi inawezekana ni dalili ya kwamba kuna kitu humo ndani, kafanya ultrasound ili uweze kujua zaidi. Lakini vingine inawezekana ikawa tu ni unajisikia kutapika, unaenda kukojoa mara kwa mara kwa sababu ya position ilipo, inaweza ikawa inagusa kwenye mfumo wako wa mkojo ikasababisha usikie kukojoa mara kwa mara, au inaweza ikatoa pia damu ukawa una bleed katika zaidi ya siku zako za period. So zote hizi ni dalili chache chache, na ndio maana tunasema it's good to know them ili uweze kujua muda gani ni sahihi, muda gani niende nikafanye extra test ili kuweza kujijua zaidi. Apart from ovarian cyst ambayo inawezekana ikawa ni vimbe moja kama inavyoonekana hapa, vimbe moja kama inavyoonekana hapo kwenye ovary, tuna kitu kingine ambacho kinaitwa PCOS. Hichi ni kitu ambacho kwangu mimi ni something ambayo it's very close to my heart kwa sababu I was diagnosed na hii kitu inaitwa PCOS. Kama unaisikia leo kwa mara ya kwanza, wala isikushangaze sana, inaitwa tu polycystic ovarian syndrome, ambayo ni something very common kwa wanawake. Wengi wanawezekana wanayo hata asijue anayo, na ina affect mwanamke mmoja kati ya wanawake 10. Hiyo sio rare, ni kitu ambacho kiko very common tu. Na watu wengi sana challenge kubwa inayowapa ni nini? Female infertility, shida kupata ujauzito. Yaani hiyo ndo mara nyingi mtu inakuwa ni mara ya kwanza kugundua kwamba okay, kumbe labda nina hii changamoto. Lakini kwangu mimi haikuanza kwa sababu hiyo. Nilivyokuwa niko mwaka wa 3 chuo, nilikuwa Kwenye phase ambayo ikanibidi niende kufanya ultrasound kuangalia what is wrong. Kwa nini nilikuwa ninapata very severely irregular periods? Kikawaida kama nilivyosema mwanzo, unatakiwa kupata siku 4 tu, lakini mimi period yangu ilikuwa inaenda mpaka siku nyingine wiki 3, siku nyingine wiki 4, yani mwezi mzima. Wakati mwingine sipati chochote kwa miezi 4 hadi miezi 6. Na hiyo ilikuwa ni normal yangu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna siku nikasema, hebu let me go do check up, niangalie what is wrong, kwa sababu hiyo sio normal. Na nilivyoenda kuangaliwa ndo nikagundua I have typical cysts kwenye ovary ndogo ndogo, ambazo shida yake ni nini, au tuseme the main reason kwa nini mtu unapata hii changamoto ni nini. Kwanza kabisa inaanzia kwenye hormone imbalance, inaanzia kwenye hormones zako kutokuwa regular, kutokusaidia mwili uweze kufunction inavyotakiwa, because normally ndani ya ovaries zetu kwa mwanamke kila mwezi kuna yai linatakiwa litoke, na ndio maana mtu unapata hedhi. Sasa kabla halijatoka inabidi likue, linakuwa kutoka levels tofauti tofauti. Ukiangalia hapa linaanza kadogo kafoliko, kanakuwa kanakuwa kana machua, halafu ndo kanatoa yai. Kwa mtu ambaye ana PCOS, polycystic ovarian syndrome, ina maana hii follicle yake inakuwa inakuwa, inafika stage fulani inashindwa kuendelea kukua kwa sababu ya hormone fulani imepungua. Kwa hiyo ina maana inabaki hapo hapo, inatengeneza vidude vya duara duara, ndo tunaviita small cysts, ndio maana wanaita polycysts. Sasa kwa staili hii ina maana mtu hautoi yai kila mwezi. Unaweza ukapata bleeding lakini ukawa haujatoa yai. Na hii hata kwa watu ambao wana normal period, inawezekana period yako iko perfect, labda seko yako siku 30 na unapata kwa siku 4 tu imeisha, lakini inawezekana hamna yai, hamna ovulation. Na mojawapo ya kitu ambacho utaweza kukigundua ni hebu anza kunotice tunaita cervical mucus, yani ule uteute unaotoka kwenye uke katika wakati wako wa mwezi mzima. Yani ukimaliza period siku 14 baadaye, je, ute wako unabadilika? Ute wa wakati wa ovulation lazima uwe umebadilika, yani unakuwa kama wanaitaga ni kama kamasi, yani mwepesi, unavutika lakini ni colorless. Ndio unavyotakiwa uwe wakati mtu unapata ovulation. Kwa hiyo unaweza ukawa unapata period vizuri lakini ute haubadiliki chochote, mojawapo ya sign ya kwamba inawezekana haupati ovulation. Kwa staili hiyo inakuwa ni vigumu sana kwa mtu kuconceive. But of course PCOS ina dalili nyingine nyingi tu za kitofauti. Mimi wakati huo baada ya kuwa diagnosed, of course dawa pekee ambayo niliambiwa ipo kihospitali, hamna dawa ya kutibu ugonjwa kama huu, lakini kitu nilichopewa kwa wakati huo ilikuwa ni oral contraceptives, zile pills kwa ajili ya kusaidia kuregulate periods ili walau zije kila mwezi inavyotakiwa. Lakini of course tunajua kuna ma side effects mengi sana ya kutumia hizo pills. Kwa mimi nilizitumia just one cycle and then nikaacha, kwa sababu nikasema I can easily tolerate hii kitu and then nitadeal na hiyo changamoto kwa upande mwingine baadaye. So tunajua watu ambao wanatumia dawa kwa mara kwa mara zile za contraception, mojawapo ya issues zinazosababisha ni upungufu wa nutrients, pia inazidi kukuweka kwenye nutritional deficiency, lakini pia inaweza ikaongeza risk ya mtu kupata fungal infections. Inawezekana mtu unajiuliza mbona anapata fungus mara kwa mara kwenye uke? Mojawapo ya issues ni hizo pia ambazo zinaweza zikachangia, na vitu vingine vingi huko mbeleni, mojawapo ikiwa risk ya saratani. So sio kitu cha kukitumia kwa muda mrefu sana, because again ni vitu ambavyo you can avoid kwa natural methods as well. Sasa ukija kwenye another big challenge kwa wanawake inaitwa PID au pelvic inflammatory disease. PID ni kitu very common, wanawake wengi sana wanapata. Na inatokana na nini? Inawezekana mtu umepata infection, inawezekana ikawa ni STD au any infection ambayo bakteria wakatoka hapa nje kwenye vagina wakapanda juu kwenye mfumo wako wa uzazi, wakaenda kwenye uterus, wakaenda hadi kwenye fallopian tube, wakaenda mpaka huku kwenye ovaries na hata nje. Sasa infection ikisambaa kwenye hii pelvic area, ndio hii tunaita kwamba eneo lote hili linapata inflammation. Inflammation ni kama kuvimba fulani na reaction ya ndani ya mwili. So kwa staili hiyo uwaga mwanamke anaweza akapata issues nyingi sana. Inawezekana ikafika kipindi inatoa mpaka usaha, au inamaanisha mtu utaanza kupata discharge ambayo ina harufu au ambayo iko yellowish au greenish saa nyingine. Lakini unaweza ukapata maumivu pia, kwa sababu hiyo ni infection na inflammation ambayo inatokea kwa ndani. Unaweza ukapata maumivu wakati wa kufanya intercourse.
Au periods zikavurugika, saa nyingine ukikojoa unapata maumivu. Zote hizo ni dalili ambazo zinaweza zikaashiria kwamba kuna PID. Au saa nyingine mgongo huku kwa chini unaweza ukawa unauma, na saa nyingine unaweza ukawa mwili wote labda unajisikia tu uko weak kwa sababu kuna fever na unakuwa unachoka mwili mzima. Sasa kitu kama hichi usipokicontrol, kwa sababu ukitengeneza hapa, yani kama hapa kuna inflammation and then inavyopona inatengeneza tunaita scar, yani kama kovu. Kovu likitengenezwa kwenye njia ndogo hivi, rahisi sana kuziba hii njia, na ndio maana tunasema mojawapo ya risk factor usipo control ni inaweza ikaleta hata infertility, ukawa unashindwa kupata ujauzito baada ya hapo. So PID is something kwa wanawake na ni kitu ambacho of course we have ways ambazo unaweza ukaiondoa. Next tuje kwenye one of the biggest issues, sio tu kwa wanawake, ni just kwa couples in general, kwa sababu infertility ina affect 1 in 6 couples. Na infertility haimaanishi ni mwanamke peke yake, kuna issues zingine ambazo zinatokea kwa wanaume pia ambazo zinaweza zikasababisha couple iwe infertile. Kwa mwanamke lakini pia ni very common kwa sababu inamkuta mwanamke mmoja kati ya 10. Inamaanisha sio kitu cha ajabu sana. Na mara nyingi inaweza ikawa inajulikana sababu, yani ndo kama hivyo inajulikana PCOS, inawezekana labda mtu hana mayai ya kutosha, ana hormones ziko imbalanced, au labda tube yake imeziba. Lakini kuna nyingine inawezekana hata usiwe na dalili yoyote au isionekane kitu kwa nje ambacho kinaonekana kiurahisi kwamba ana issue gani. Sasa when it comes kwenye kuhandle infertility, again ni kitu ambacho unaweza ukakigusa kwa maeneo yote matatu. Na mimi I thank God so much kwamba baada ya kuanza kufanya research na kugundua kitu gani ambacho ninacho na vitu gani vitanisaidia, niliweza kuhandle hii issue kwa kupitia haya maeneo mawili kama anavyokuambia hapa. Sometimes you'll need to do a lifestyle change, namna unavyokula, namna unavyofanya mazoezi, losing weight. Wanasema ukipunguza tu 10% ya uzito wako unajiongezea sana riski ya kuwa fertile, yani ya kuwa pregnant. Umeona? So kufanya mazoezi, kuwa fit ni mojawapo ya lifestyle change ambayo itasaidia sana. Lakini pia kuna nafasi kubwa ya lishe na virutubisho kama ambavyo na mimi pia vilinisaidia before kwenda kwenye the severe methods za surgery na vitu vingine vya kihospitali. Kuna nafasi kubwa sana ambayo uko nayo katika lifestyle change na lishe sahihi inayotokana na virutubisho. So when it comes kwenye hivi vitu vyote, tumepitia issues zote za wanawake mpaka infertility, and then umesolve infertility, labda ukapata ujauzito. Kwa wanawake ni kitu common sana, baada ya kujifungua we get overweight. I know that kwa sababu na mimi pia I got overweight. Kabla ya kujifungua nilikuwa na kilo 65, by the time nimeshamaliza kujifungua na kunyonyesha, sababu sio issue, sio kujifungua tu pale, ni zile supu na mitori tunayokula after. I went to 85 kilos, 20 kilos extra. Nilikuwa overweight, nikawa obese. Lakini one thing ambacho inabidi tukumbushane kama wanawake ni kwamba sio kwamba kwa sababu ndo tume bring life into the world ndo tunakuwa tunasamehewa kwenye hizi riski za kunenepa, kwa sababu wote tuko nazo, especially wanawake. Kuna health talk niliattend moja, Dr. Janabi akasema, Professor Janabi, sorry, alisema mojawapo ya the biggest killers kwa wanawake, hebu sema ni nini? Mara nyingi unaweza ukawaza kwamba labda ni breast cancer, ukawaza sijui ni saratani ya wapi, lakini it is heart disease, ni cardiovascular issues ndo zinaongoza kuwaondoa wanawake duniani. So mojawapo ya the biggest risk factors ya changamoto zote hizi tunazoziogopa, sio tu hizo, hadi saratani yenyewe, ni kuwa overweight na obese. Kwa lazima pia kama wanawake we cannot talk about our health bila kugusa namna gani tuna control our weight as well. Whether umejifungua haujajifungua, wote tunahitaji kucontrol uzito wetu. And then kuna kitu kinaitwa menopause. Menopause au ukomo wa hedhi, inawezekana labda wengi wetu hapa ndani bado kabisa hiyo period haijafika, lakini labda mama yako au auntie yako au someone you know anapitia through hii phase. Menopause mara nyingi average age ya kuanzia inakuwaga ni miaka 51, lakini inaweza ikaanza hata kuanzia miaka 45 na wengine mpaka as low as miaka 40 anaweza akapata kitu tunaita premenopausal, yani ikawa ni kama dalili zimeanza kidogo kidogo, japo ukomo kabisa wa hedhi mara nyingi unatokea around miaka 51. Sasa hii ukomo wa hedhi ni kitu of course kina faida zake nyingi, lakini kinakuja pia na some unwanted symptoms.
Si lazima zije kwa speed au kwa rate ambayo inakuja, lakini ni vitu ambavyo usipoviangalia pia they can be very uncomfortable, zikamfanya mtu asienjoy maisha yake vizuri. Kama hizo kujisikia tu joto muda wote, unakuwa na hot flashes tunaita, usiku unaweza ukakaa hata sehemu yenye AC na bado unatoka jasho. Saa nyingine periods zinaweza zikawa kabla hazijakoma kabisa, zinaweza zikawa irregular, ukawa na vaginal dryness, ina maana unakuwa na discomfort. Na saa nyingine hii dryness inaweza ikawa severe kiasi kwamba hata ukitembea unapata maumivu. Sasa that is the severe form of vaginal dryness. Lakini kuna nyingi watu wanaoipata mood swings, kusahau vitu haraka, umeona, na dry skin. Dry skin sio tu kwa nje, lakini hata kwenye vagina pia inakuwa dry, itchy kirahisi, na inakuwa rahisi kupata infections, hair loss na incontinence ya mkojo. So all those are some issues ambazo zinatokea kwa wanawake around the menopausal period. And I'll tell you what we have as vitu ambavyo vinasaidia naturally mwili wako uweze kuovercome most of these symptoms ambazo zinatokea around that period. But the vaginal dryness one ni kitu ambacho kwa wengi sana wanawake inaweza ikatokea hata kabla ya menopause. Ikatokea tu, yani because of whatever reason, our lifestyles na nini, vinaweza vikachangia kupungua kwa estrogen mwilini, na ikipungua inasababisha huo ukavu kwenye vagina. Inaweza ikasababisha mtu unakuwa unapata maumivu wakati wa intercourse. Inawezekana saa nyingine hata unakuwa mrahisi zaidi kupata hizo fungal infection. Fungal infection tunazijua kwa zile kwamba zinakuwa zinatoa yani unakuwa unapata uchafu uko kama maziwa mgando, uko kama maziwa mgando kabisa, na inasababisha muwasho sana, intercourse inakuwa uncomfortable na vitu vingine kama hivyo. So vaginal dryness na yenyewe ina solutions. Again, it's about what we put in our bodies na namna gani ambavyo tunausaidia mwili wetu naturally uweze kufanya na kuperform in the best way possible. Omega 3 inasaidia sana kwenye kuboresha, kuondoa hiyo changamoto, lakini pia frequent sexual intercourse. Yani hiyo hiyo kitu ambacho kitasaidia kulubricate, ndio ukikifanya more frequently inasaidia kupunguzia hiyo changamoto. Lakini pia the type of underwear tunazozivaa pia zinachangia. So in the moment watu wengi inawezekana unatumia lubricant wakati wa intercourse ili at least iwe a bit more comfortable. Sasa it's important to know unatumia lubricant gani. Is it something ambacho kina haribu au kinaendelea kuleta dryness, au it has chemicals humo ndani, or it's a natural based one? Now we have a jelly ambayo it's something ambacho ni very easily, yani you can use it as a lubricant na isikuletee any issues because it's a natural one and it has a lot of aloe ndani yake. But also maca is known as an ingredient ambayo inasaidia kwenye kuondoa that dryness. So before we dive deeper into namna gani we take better care of our health, we must all agree, and because upo kwenye hii call, I'm sure you agree with me kwamba our first wealth ni afya. And that is why we have to be extra careful kwenye namna gani ambavyo tunaitunza zaidi. And being extra careful inaanza na kuwa na awareness zaidi. Yani usimwachie daktari majibu yote ndo awe nayo yeye. Hapana. What information are you giving yourself? What are you doing nyumbani kwako kabla hata hujahitaji kwenda kwa daktari ili uiboreshe na kuitunza zaidi hiyo afya yako? Because if it is our first wealth, inamaanisha we have to invest in it very carefully and very consistently. So afya tunajua it's not just a one time thing. Kama tulivyoongelea tayari, kuna some things ambazo hapo ni muhimu kufanya kama mazoezi, kula vizuri, umeona, kunywa maji kwa wingi na kufanya vitu vingi as women ambavyo vitatusaidia kureduce stress, kwa sababu stress ni mojawapo ya causative agent ya issues nyingi sana katika afya ya wanawake. So a healthy life ina include maeneo yote hayo kwa pamoja. If you just focus on one area, inawezekana ukawa una lack. So it's important to consider how am I doing all of those things. Lakini changamoto nyingi zinazosababisha tusiwe na afya nzuri katika all our lifestyles na the way ambavyo tunaishi, mara nyingi you can say yanatokana na lack of proper nutrition, yani kutokula au kutokupata lishe sahihi kwenye chakula chetu. Lakini cha pili ni toxic overload, kuzidiwa, yani miili yetu inazidiwa na zile kemikali mbaya, pamoja na free radical damage. We'll talk about free radical in a bit. Sasa hivi ni mojawapo ya vitu katika jamii yetu ya siku hizi ambavyo vinasababisha tusiwe na proper health, overall health. What are free radicals? Free radicals, you can say, ni elements ambazo ziko unstable ndani ya mwili wako, Normal cells zinatakiwa ziwe very stable kiasi kwamba zina hizo electrons mbili kama inavyoonekana kwenye hii healthy cell. Lakini kutokana na sources nyingi sana ambazo tutaziongelea zinazotengeneza free radicals, inawezekana hiyo moja ikapotea. Ikipotea inamaanisha seli inakuwa unstable, inaitwa free radical. Sasa ikiwa unstable inaenda kuaffect zile ambazo ni normal, zile healthy cells katika mwili wako. Kwa ndo na maana inakuwa ni kitu ambacho tunaita kama ni chain of reaction, inafunguliwa, inaenda ku affect nyingine na nyingine na nyingine, and then at the end of the day the whole body starts to bring havoc ndani yake. Sasa katika hiyo point ndio maana tunasema mojawapo ya kitu kinachotuzeesha sana ni hii free radical damage. What can be the remedy? Antioxidant. Kitu ambacho kitaituliza hiyo free radical ni antioxidant. Kwa nini inaitwa antioxidant? Kwa sababu ina extra electron. Ina maana inavyokutana na free radical ina uwezo wa kuituliza ikawa normal. Umeona, itaiongezea the remaining one and then it will calm it down. So ukiangalia au ukajiuliza, bana Eliza unaongelea free radicals, but mimi mbona hata sikutani nazo? Yaani nazipata wapi free radicals? I eat healthy, I exercise every day, nakunywa maji kwa wingi, hizo free radical nazipata wapi? Provided tunaishi dunia yetu hii ya leo, there is no way we can run away from free radical damage. Kwa sababu kwanza, hata kama umejifungia nyumbani kwako, you are not doing anything, na kila kitu unachokula kinatoka hapo, your own body metabolism, yani ile mwili wako kila siku tu unavyoishi, unavyo break down chakula na kufanya nini, unatengeneza free radical. Umeona? Physical stress, whether ni unafanya kazi sana kwa bidii asubuhi mpaka saa 2, una work overtime na nini, it brings physical stress in your body, free radicals zinatengenezwa. Emotional stress, free radicals. As women tuna nafasi nyingi mno ambazo zinatuletea emotional stress. Saa nyingine ni hata hapo hapo nyumbani, mtu fulani hujaelewa alichofanya kitu ulichomwelekeza, tayari emotional stress. Umeona? Radiation za mwanga wa jua, UV rays, ukiziangalia hapo ni mojawapo ya the biggest sources pia za free radical damage. Alcohol fulani umeinywa weekend pale, free radicals zimeongezeka. Toxins kwenye hewa tunazovuta, vitu tunavyovila, umelala masaa yako 4 tu kwa siku badala ya masaa 8, free radicals zinaendelea kumwagika. Obesity, smoking, si lazima usmoke wewe, jirani yako akismoke pia free radicals zinakuja kwako. So we are all bombarded with a lot of sources za free radicals, kiasi kwamba miili yetu ina natural ways ambazo zingeweza kuondoa, but what we put in kinakuwa ni nyingi zaidi ya what we can take out. And hiyo ndo inasababisha premature aging na diseases to happen in our bodies. Ukilikata apple hapo nyumbani kwako sasa hivi ukaliweka tu kwenye hewa, halitabaki rangi hiyo hiyo, litaanza kuwa la brown. Kwa nini? Ndo hiyo effect ya oxidative stress inakuwa inaanza kutokea mpaka linaoza. Kwa hiyo free radical damage tunaweza tukasema ni kitu kinachosababisha kitu kioze. The same way vinavyooza vya nje na vya ndani ya miili yetu na cells, the same happens to them as well. So ni muhimu sana kujiuliza. And for apples, I know ili apple ukilikata ukalipakaa tu vitamin C, yani labda chungwa umelikamua and then ukalipakaa kwenye hilo apple, utaona limepunguza sana speed ya kubadilika rangi. Kwa nini? Kwa sababu vitamin C ni mojawapo ya one of the sources za strong antioxidants ambazo tunazihitaji ndani ya miili yetu. So this is the normal method ambayo tunasema mwili kikawaida unautumia kwa ajili ya kuondoa hizi takamwili, hizi free radicals ambazo tunaziingiza. But again, kama tunavyoziingiza zinakuwa ni nyingi zaidi ya uwezo wa ini lako kufanya kazi, zaidi ya figo lako kuondoa, zaidi ya njia yako ya haja kubwa kuondoa na nini, ina maana kunakuwa na build up ya toxins ndani ya mwili wako. Na unaona hapa hormonal imbalance ni mojawapo ya issues ambazo zitatokea, pamoja na issues nyingine nyingi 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 sana ambazo zinachangiwa na toxic overload ndani ya miili yetu. And that is why wanasema today katika dunia yetu hii ya leo, one of the biggest causes ya chronic diseases, haya magonjwa tunayoogopa tunayoita non-communicable diseases, ni vyakula tunavyokula, toxins ambazo ziko kwenye hivyo vyakula, jinsi ambavyo tunapata nutritional deficiencies, lakini pia jinsi ambavyo hatufanyi mazoezi kiasi cha kutosha. Kwa sababu unavyofanya mazoezi pia frequently inakusaidia mwili wako kuweza kuget rid ya hizi toxins ambazo tunaziingiza mwilini. But one thing that I came to realize, there is hope. Kwa nini? Miili yetu ina natural way ya kuheal themselves, lakini unahitaji proper nutrition ili miili yetu iweze kujiheal, iweze kujiponya na kujirekebisha. And this is something ambacho mimi mwenyewe I came to realize in my own health.
Daktari aliniambia huu ugonjwa hauna tiba yoyote, lakini nikagundua kumbe kuna vitu nutrition can heal ambavyo hata kihospitali havina solution. But ukiangalia what the body needs ili iweze kufanya hicho kitu ni proper nutrition. So ask yourself, are you getting that proper nutrition? Je, unapata vitamin na minerals ambazo unazihitaji every day? Katika dunia hii ya leo, I would like to quote this nutritionist ambao anasema it's impossible to get every vitamin you need from food, kwa sababu hata udongo wetu tayari umeshapungukiwa na virutubisho vingi sana, bado hivyo vitu havijatunzwa. Hilo chungwa unalolila leo labda limetoka Tanga, mpaka likufikie wewe ulioko hapa Dar, limepita mikono ya watu mingapi? Limepigwa na jua hili la Dar muda gani? Hiyo vitamin C ambayo ilitakiwa iwe humu ndani bado ipo kwa kiasi gani? Umeona? Kwa hiyo unajikuta tunakula ndio, lakini what we are supposed to get from the food ambacho tunakula imepungua kwa asilimia kubwa sana. Na ndio maana hii important thing hapa pia cha kujikumbusha ni kwamba people who are making food, na maana hao wasafirishaji, hata wanaotengeneza vegetables saa nyingine, kwa sababu mwingine anataka tu labda hiyo cauliflower au broccoli aliyoitengeneza ijae zaidi, iwe na rangi ya kijani iliyong'aa zaidi. Kwa hiyo inawezekana kuna vidawa fulani imebidi atumie ili hiyo end product iwe unavyoitaka wewe, nyanya ing'ae inavyotakiwa, kuna madawa aliyatumia, tango, all those things. Sasa at the end of the day, wanaotengeneza vyakula hawajali sana afya yako. Yeye anajali productivity yake, anajali pia business yake iweze kwenda. Na wanao tu treat, madaktari na watu walioko kwenye health industry wengi, they have no knowledge about food na nutrition na namna gani ambavyo nutrition inakukiwa. Ndio maana hata daktari wako mara nyingi sana hata kuambia ukatumie supplement, atakupa dawa fulani. Madaktari wa siku hizi ndo ambao wameongeza sana awareness ya kwamba kuna sehemu ya proper nutrition pia katika mwili wako kuweza kuheal. Atakupa dawa, lakini pia atakurecommend eat healthy na utumie na supplementation. It is well said by this professor kutoka Public Health School ya Harvard. Alisema a dietary supplement should be included as part of a healthy diet. Ndiyo, kula all your vegetables, kula all your fruits, lakini jazilizia na supplementation sahihi kwa ajili yako if you are to get overall health vizuri sana. So at the end of the day, sasa we are here because we found a company ambayo yenyewe imebase kwenye afya kuanzia 42 years ago when it was founded, na I thank God so much for this company, sio tu kwa sababu imetransform my financial state, lakini imetransform sana afya yangu based on these products ambazo tutaziongelea in a short bit. Sasa one thing I should say, mimi hapa ninayoongea ni daktari, yes, lakini our products are not medicines and we are also not doctors. 99% ya watu ambao inawezekana pia wamekualika hapa kwenye hii session sio daktari, na our products are not meant to treat anything, yani haziko hapa kwa ajili ya kutibu, na ndio maana bado kuna daktari wako, lakini kuna nutritionist ambaye anaweza akakurecommend lishe sahihi. But one thing that you should be proud of ni ubora wa hizi bidhaa. We're not just telling you about anything ambacho utakitumia au utakinunua just from anywhere. Hapana, our products imeshafanyiwa a lot of research over the 42 years ambazo tupo kwenye industry. Ziko internationally certified. Hatuongelei tu TFDA na TBS za hapa Tanzania, lakini TBS na TFDA za nchi 168 wamezipa tiki, but also international standards of approval, including here Aloe Science Council. So this gives me pride ya kusema sio tu mimi nizitumie, lakini I can also recommend them kwa watu ninaowapenda, familia yangu na ninaowafahamu. So that you should be sure of kwamba anything less than the best will never do for forever. Kwa hiyo you are getting yourself kwenye industry au bidhaa ambazo they care about ubora kama kitu cha kwanza kabisa kwenye bidhaa zetu. So we'll talk about a couple of products ambazo mimi I can say ni muhimu sana, must have for women, na nitaziongelea kwa sababu gani as we go through them. Note down vitu gani utaenda kuvitumia immediately, because hii information is not just for you to know, it's for you to take action after it. Yeah, so kundi la kwanza, au I can say bidhaa za kwanza, ni aloe vera drinks. Aloe vera gel drinks ziko za aina zote hizo mnazoziona hapo, lakini the yellow bottle unayoiona is the purest, most concentrated aloe vera.
Na Forever as a company tunatumia only ute wa ndani. Kuna makampuni wanatengeneza juisi ambazo ni za kijani because they use also the outside part ya aloe vera, lakini this is the most nutritious part ya mmea wa aloe vera. Na Forever tunatumia only this part na inafanyiwa kitu tunaita stabilization. Ndio maana unaona imeandikwa stabilized aloe vera gel, kwa sababu aloe vera ni kama apple, rahisi sana kuanza kupoteza ubora wake. So what we do, we lock in the nutrients ili hata wewe unavyofungua chupa yako nyumbani unapata all the vitamins, all the minerals ambazo they were meant to be in that product. Aloe vera gel faida zake ni nyingi sana. Ya kwanza kabisa is to give your body the nutrition ambayo inawezekana unailack kwenye chakula chako. It's loaded na vitamins, minerals mbalimbali, proteins mbalimbali tunaziita amino acids, ambazo zote zina faida nyingi mno ndani ya mwili wako kukusaidia mwili wako kuweza kufunction inavyotakiwa. Unajua mara nyingine tuna mwili unashindwa kuwa na kinga ya mwili iliyoko vizuri, unashindwa kuhandle inflammation kwa sababu tu ya jinsi ambavyo hatuna virutubisho sahihi ndani yake. So unavyokunywa aloe vera gel inakupa loading ya virutubisho ambavyo vitausaidia mwili wako ufunction inavyotakiwa, uweze kuheal inavyotakiwa. Ndio maana hata kwa mtu ambaye let's say una tatizo lolote kwanza kiafya, is the first product ya kuitumia. Lakini hata kama umetoka kufanya any operation, it's a very important product kutumia. Kwa sababu gani? Ili mwili wako uweze kuheal faster, unahitaji nutrition iliyokamilika. Na aloe vera gel it's known as a nature's wonder healing plant. Kwa hiyo itakusaidia sana kwenye natural healing ya mwili wako iweze kutokea kwa spidi kubwa zaidi. Aloe vera lakini pia inafanya kitu tunaita anti-inflammatory. Anti-inflammation, kwa sababu tumeongelea ile PID inasababisha inflammation mwilini. Kwa aloe vera ina calm down your body ili uweze kupunguza hayo ma inflammation na ma effects hata ya vimbe vimbe mbalimbali ambazo zinatokea mwilini. Lakini pia aloe vera gel, the best place pia inafanya kazi ni kwenye mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula. Bila kuusafisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, magonjwa mengi sana yanakuwa yamefunguliwa mlango na changamoto nyingi sana za kiafya zinakuwa rahisi sana kukufikia. So aloe vera itasafisha mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula, chakula kinyonywe inavyotakiwa, hata virutubisho vingine tutakavyoviongelea ili vinyonywe inavyotakiwa. It's important mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula uwe clear, kwa sababu saa nyingine tuna uchafu wa wiki iliyopita umebaki ndani ya tumbo letu. Saa nyingine upati choo kila siku na inatakiwa upate hata mara mbili mara tatu, kwa sababu unakula mara tatu kila siku. So unavyotumia aloe vera gel itasaidia kusafisha na kuboresha mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula, lakini pia kudetox, tunaita ile antioxidant. One of the strongest antioxidant naturally ambazo ziko duniani ni aloe vera. Kwa hiyo unavyoinywa ndani ya mwili wako inasaidia kuondokana na zile effect tulizoziongelea za free radical damage ndani ya mwili wako. Lakini pia kwenye kinga yako ya mwili, it will boost kinga ya mwili. Na that applies kwenye all of the aloe vera drinks unazoziona hapo. Lakini pia ningependa kuongelea extra, hiyo inaitwa aloe berry nectar. Aloe berry nectar pia kwa wanawake ni very vital. I can say it's a must have. Ni kitu ambacho usikikimbie wala. As a lady, we need to also use berry nectar, hata kama tuna alternate na the yellow aloe vera bottle, kwa sababu faida zake ni nyingi nyingi mno na zinatokana na kuwepo kwa aloe vera kwa wingi. Lakini on top of faida zote za aloe vera, unapata na faida za cranberries humo ndani. Ukiangalia cranberry, wanakwambia ina antioxidant power, yani ule uwezo wake wa kunyonya zile free radicals ni mkubwa za mara 20 zaidi ya vitamin C. Imagine. Umeona? Kwa hiyo it's a very strong potent antioxidant. Lakini hapo hapo pia cranberries zina faida nyingi mno kwenye afya ya mkojo wa mwanamke na mwanaume pia. Ina maana kwa mtu ambaye ana risk ya kupata UTI au waga anapatapata UTI mara kwa mara, tumia cranberries. Zitasaidia kuondolea mwili wako huo uwezo wa kupata ma UTI mara kwa mara. But again, berry nectar kama berry nectar imeongezewa na extra vitamin C. Kwa kuwa na effect kubwa hivyo ya vitamin C, pia ina effect kubwa kwenye ngozi yako as well. Mwanamke tunasema uzee mwisho msata huko na mbali zaidi ya hapo tushasema. So when you use berry nectar, it will help pia kwenye afya yako ya ngozi as well, lakini pia hata afya ya mapafu. Watu wenye asthma wanapata benefits kubwa sana ya kutumia aloe berry nectar as well. Apples zina vitu huko ndani yake ambazo ni very strong anti-inflammatory, yani vile tulivyoviita ambavyo vinapunguza, vina calm down your body ili kuweza kupunguza inflammation zinazotokea. So kwa wanawake huku kwenye mfumo wa uzazi rahisi sana kupata hayo ma inflammation tofauti tofauti. Mengine hata yanasababisha kila mwezi ukiwapata period unakuwa unapata maumivu.
So when you use an anti-inflammatory iliyopo kwenye hiyo berry nectar, inasaidia hata kupunguza hayo maumivu yanayotokea wakati wa hedhi. We'll talk about hiyo maumivu ya hedhi a little bit later pia kwenye bidhaa nyingine. Lakini kingine katika vinywaji vya aloe vera ambacho ni very powerful ni Pomesteen Power. Pomesteen Power, it's a small but mighty drink. Kwa nini? Wanasemaga matunda yote wala hayajatengenezwa sawa. Ndizi huwezi ukaifananisha na mangosteen. Mangosteen ni mojawapo ya tunda ambalo wanaita ni the queen of fruits, kwamba ni the most potent katika uwezo wake wa kunyonya free radicals ndani ya mwili wako, the most potent. Sasa ukijiuliza mangosteen mara ya mwisho wewe kulila ni lini? Mara nyingi sana inawezekana hata hujawahi kulila labda maishani mwako. Pomegranate mara ngapi unaendaga kuyanunua na kuyala katika familia yako? So ukijiuliza vitu kama hivyo vinakufanya kwamba mara moja moja it's important to go for the most potent antioxidant ili uweze kuusaidia mwili wako kuondokana na the free radical damage ambazo tunaziweka ndani ya miili yetu. Lakini pia of course ina faida kwenye anti-aging kwa sababu ya kuwa strong antioxidant, lakini pia ina virutubisho vingi kwa ajili ya afya ya ngozi yako pamoja na kuboresha mfumo wako wa kinga ya mwili. Kwa Pomesteen Power it's important kwa wote, lakini even for women extra. Kwa nini? Kwa sababu we need the most potent, strongest antioxidant kwa ajili ya kuboresha afya zetu. And then let's move forward. Tumeongelea jinsi ambavyo tuna put on weight kiurahisi na jinsi ambavyo weight inachangia kwenye hata hormonal imbalance ambazo tunakuwa nazo. So it's important to cleanse and detox in a way pia ya kutusaidia kuweza kucontrol uzito. And we have this program, I'm sure you have seen it around sana, C9 program, ambayo ni program iliyofocus kwenye maeneo yote muhimu: kusafisha mwili wako, kukupa nafasi ya kufanya mazoezi inavyotakiwa, kula inavyotakiwa, lakini pia mwili wako kuweza kucontrol itself inavyotakiwa zaidi, ili mwili wako uweze kutumia mafuta ambayo yametunzwa ndani na uweze kupata the maximum results katika mazoezi yako na katika kula vizuri. So unavyofanya hii program ndani ya siku 9 unaweza ukapungua around 3 to 6 kilos, but of course we have watu ambao wamepungua zaidi. This lady here unayemuona ni mama mtoto mmoja ambaye alipungua 5 kilos katika kufanya hii program ya C9, but baada ya hapo akaendelea na program nyingine na ametransform mwili wake kabisa. Ukimwangalia alivyokuwa before hapo unaweza ukasema ni auntie yake fulani, but now she looks extra extra young because of the program. Rafia, mama wawili, ambaye pia ametransform afya yake na hizi bidhaa. Veronica, we have a lot of other ladies who are now looking younger and healthier because of weight loss ambayo imesababishwa au imerahisishwa na hii program, including myself. Baada ya kujifungua mtoto wa kwanza na ya pili na wa pili niligain a lot, but I thank God for these programs, zimenisaidia nimerudi kwenye afya yangu inavyotakiwa. So it's very important for us as ladies kucontrol afya zetu na uzito. Lakini hapo hapo pia C9 is beyond just kupungua uzito. Tunasema ni program ya kusafisha, nutritional cleansing program. Inakusaidia kusafisha mwili wako, kwa sababu kuna watu walikuwa saa nyingine anapata issues kwenye period, kumbe the issue was just toxic overload mwilini. Kafanya C9, period yake imerudi kikawaida. We have people who are not conceiving, and then amefanya C9, it made a difference ya kumsaidia aweze conceive. Unajua wanasema ku conceive ni mojawapo ya very important step au preparation ya mwili wako. Yaani mwili wako unahitaji extra preparation kwa ku go through that step, kwa sababu ni kitu kikubwa sana ambacho mwili wako is going through. So kuna another lady hapa na yeye akashare story yake na mimi kwamba baada tu ya kumaliza C9 na alikuwa ameshapambana huko miezi 9 nyuma, anashindwa kupata ujauzito. So we are not saying this is the cure for infertility, lakini it could be what you are lacking kwenye mwili wako ili uweze kurudisha mwili wako kwenye the perfect way of operating. When everything doesn't work, jiulize, umeusafisha mwili wako? Magari kila siku tunafanyia service, what about our bodies? We don't service them. So C9 is one of the ways ambazo zinakusaidia kuusafisha mwili wako ili uurudishe sehemu yake inavyotakiwa. But again, we have another must have kwa wanawake, inaitwa Multimaca, which has tons and tons of benefit. Ni mmea ambao unatumiwaga kama chakula kwa miaka mingi sana huko nyuma na jamii za Peru na umegundulika kwamba una faida nyingi kwa mwanamke. Tumeongelea mtu ukikaribia menopause, memory saa nyingine inaanza kupotea. Maca has that benefit ya kuimprove memory, hot flashes ambazo zinatokea kwa wakati wa menopause. Umeona? Lakini ukiangalia hata kwa mtu ambaye ana PMS, zile wakati wa periods, maumivu na vitu kama hivyo, ina support pia.
Kwenye sexual desire, sexual urge, hamu, wale watu wanakuwa hawapati hisia kabisa, Multimaca itaondoa hiyo kitu. Kwenye kuongeza energy na uwezo tu wa mtu wa kufanya kazi nyingi bila kuchokachoka sana. Unajua kuna wanawake wanachokachoka sana kwa sababu pia labda there's a lot on your plate, you need to add that stamina na energy with the Multimaca. Lakini hata kwenye your brain functioning, ku calm down your brain, kupunguza anxiety na vitu kama stress na vitu kama hivyo, pamoja na hormone balance. Hormone balance na boosting fertility ni mojawapo ya big benefits ambazo ziko kwenye maca. This is a lady who was talking about testimony ya maca, jinsi ambavyo ameona tofauti kwenye ute na hamu. Umeona, anakuambia hamu nayo imeongezeka mpaka najiogopa. So that is the result ya Multimaca. And bila mtu kuvumilia tu kwamba okay, I don't get the urge na nini, you can use maca na ikakupa hiyo benefit. Huyu dada alikuwa anachokachoka, anasikia kizunguzungu mara kwa mara, msongo wa mawazo, anakosa usingizi, and then katumia maca, all that went away. Kwa hiyo kuna vitu vingine kama hivyo ambavyo vinagusa tu your mental health, nayo maca pia adds value kwenye hiyo. Sorry, this one imeenda kwa nyuma, lakini alikuwa anaongelea ute as well, another testimony on that, na another testimony pia ambayo alikuwa anaongelea alikuwa na tatizo la ute na hizi bidhaa zikamsaidia sana. So we have a lot of testimonies zinazogusa Multimaca. This lady alikuwa na issue ya kupata ujauzito, but then alitumia Berry Nectar na Multimaca and the miracle happened akiwa ana miaka 38. So we have a lot of ladies, na wengine wametumia this combo ya vitu vingine ambavyo nitaviongelea just in a bit, akaweza kupata ujauzito. So we have issues za watu tofauti tofauti ambazo wanapitia, but then nutrition comes to the rescue. I know we are supposed to finish saa 3 kamili, lakini tutapitiliza muda kidogo, so please bear with me, tuendelee kumalizia just a few things ambazo zimebakia. So the next product, one of the very vital ones, and I can say another must have kwa wanawake, Vitolize for Women. Kama jina lake lilivyo, it's a vitality supplement ambayo imetengenezwa ikimuwaza mwanamke. Kwa hiyo kama imemuwaza mwanamke, ina maana virutubisho vyote tunavyovihitaji kama wanawake vipo humu ndani. Na ukiangalia humu ndani imetengenezwa, ina vitu vingi sana. Kuna apple powder, passion powder, schisandra berry, cranberries, mojawapo ya powders ambazo zimewekwa humu ndani. Hizi unazoziona tatu hapo, apple powder na passion powder, zina faida ya kucalm your body. Inaboresha vasodilation, yani uwezo wako wa mwili kurelax zaidi. Kwa hiyo inaanzia kwenye your mental, yani inaanzia kwenye kukurelax wewe, kusaidia mwili wako kuweza kuhandle stress better. Umeona, because we have a lot of issues around us. Lakini pia Schisandra berry ina faida hadi kwenye kuboost fertility yenyewe kama Schisandra berry. Cranberries tumeziongelea, zina faida kubwa sana kwenye kupunguzia risk ya kupata UTI za mara kwa mara. Lakini pia tuna vitamins mbalimbali pamoja na minerals mbalimbali humu ndani ya vitamin ya Vitolize for Women, na ndio maana inaipa faida nyingi mno kuanzia kwa mtu aliyeko puberty mpaka hata mtu aliyeko menopause. Vitamin B6 mojawapo ya kitu kilichoko humu ndani kinasaidia kubalance hormones, kinasaidia menstrual flow iwe healthy, yani kukurudishia balanced menses. Kuna watu wanapata nyingi sana, kuna watu wanapata chache sana. PMS, ile issue around maumivu unayopata au any changes unazozipata around period, itasaidia hiyo Vitolize. Lakini ina B12 pia ambayo inasaidia kwenye nervous system yako na kukurelax pamoja na kubalance mood as well. Vitolize Women ina vitamin C ndani yake. We know all the benefits of vitamin C, mojawapo ikiwa kuboresha hata unyonywaji wa iron mwilini mwako. Wanawake tunapoteza iron kila mwezi katika periods, kwa hiyo ni muhimu sana kuzirudisha in all ways. Ina vitamin D ambayo itaboresha unyonywaji wa calcium. Vitamin E very powerful katika kufight hizo free radical damage tunazoziongelea. Lakini pia ukiongelea menopausal issues, yani ukiongelea zile dalili za hot flashes na dryness na nini, zinahitaji vitamin E kwa wingi sana. Na Vitolize for Women ni mojawapo ya very powerful supplements ambazo ziko loaded na vitamin E kukusaidia kuweza kuondokana na hizo issues. But again utapata pia benefits za vitamin E kwenye A Beta Care, another supplement ambayo tuko nayo, lakini pia utapata kwenye our new product inaitwa Forever Super Greens, ambayo pia itakupa faida za menopausal issues kutokana na kuwa na wingi wa vitamin E. Lakini pia tuna folic acid humu ndani ambayo itasaidia kwenye utengenezaji wa seli nyekundu, ina maana wingi wa damu, kuboresha wingi wa damu.
Calcium, magnesium, iron. Magnesium ni muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu inasaidia kuondoa maumivu ya wakati wa hedhi, wakati wa periods. Again, hichi ni kitu ambacho pia utakipata kwenye Super Greens. Magnesium pia ipo kwa wingi sana kwenye Forever Super Greens. Kwa hiyo ina maana itasaidia kwenye maumivu ambayo mtu unawezekana unayapata wakati wa periods. Ndio maana hizi ni bidhaa, I can say Vitalize for Women pamoja na Berry Nectar ni kama must have pia for women. Kwa nini? Hata kama mtu hana changamoto yoyote, anataka tu aendelee kuwa na afya nzuri as a lady, these are vital. Ni vital supplements for you kwa sababu zitagusa maeneo yote ambayo ni muhimu kwa mtu kuwa na afya iliyokamilika. And we have testimonies za watu mbalimbali. This is one lady ambaye alisema alikuwa na issue za hormones, alikuwa na issue za PMS pia, na ameona kabisa after using the Vitalize for Women hizo changamoto zimemuondoka. So these are things ambazo you can gift yourself, you can gift someone you know ambaye naye ana changamoto kama hizo. Next, let's go to kwenye Royal Jelly. Royal Jelly has a lot of benefits. Na ukiongelea Royal Jelly ni nini, wanasema ni kama ile colostrum kwa mama, kwa binadamu yani. Mtoto akizaliwa yale maziwa ya kwanza yanakuwaga ni extra different, yanakuwaga extra nutritious na ni tofauti kidogo kwa zile siku 3 za mwanzo. The same kwa nyuki. Nyuki akizaliwa siku 3 za mwanzo anakula Royal Jelly, lakini kuna nyuki mmoja anaitwa Queen Bee ambaye maisha yake yote chakula chake peke yake ni Royal Jelly. Kwa Royal Jelly ina faida nyingi mno kwenye anti-aging. Ndio maana ukiangalia nyuki wa kawaida anaishi wiki 6, lakini Queen Bee anaishi mpaka miaka 6. Ukiangalia that is a huge benefit ambayo imetokana na lishe aliyokuwa anaipata kutoka kwenye Royal Jelly. Kwa hiyo it's highly nutritious na ina faida nyingi nyingi mno kwenye afya ya mtu, mpaka kwenye stress, kusaidia mwili kuhandle stress, kukupa energy and vitality. Lakini kwenye afya ya uzazi pia ina faida nyingine extra. Kwanza itaongeza hamu, ile libido tunaita, inaboresha afya ya mayai, sio tu kwa wanawake, hadi kwa wanaume, sperms inaboresha. Kwa hiyo unajua ukiongelea infertility it's not just kwa wanawake, hata wanaume wanavyopungukiwa, labda wanavyoshindwa kupata ujauzito, kutoa ujauzito, inawezekana kutokana na afya ya zile mbegu za kiume. So Royal Jelly will improve that as well as kupunguza aging effect na pia kuboresha sexual activity yote na kuboost fertility. So hata kwa watu ambao wanapata period ambazo ziko irregular, for whatever reason, labda zinazidi, zinapungua, zinakuwa too much, too small, ina maana unaweza ukatumia Royal Jelly and get amazing benefits from that. So that is another one of the supplements ambazo mimi personally nilizitumia. Wakati huo nimekuwa diagnosed na PCOS, nikagundua moja kwa moja bidhaa ambazo moja kwa moja zinagusa PCOS issues ni maca, Royal Jelly pamoja na hiyo Vitalize for Women. And those are the things ambazo nilizitumia zikani transform afya yangu within just 2.5 months ya kuzitumia. Of course we don't say kwamba mtu utumie bidhaa kwa mwezi mmoja and then everything will change. No, we say upe mwili wako muda. Saa nyingine mwili utabadilika ndani ya wiki 2, lakini kuna mwingine utabadilika ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu. Ndio maana we say give your body walau miezi 3 ya kutumia consistently hizi supplements ambazo we recommend, and then utaona jinsi ambavyo mwili wako unaendelea kubadilika. So then I will share with you a testimony of this lady, Rafia, ambaye alikuwa anasumbuliwa sana na fibroids, but then she was recommended these products baada ya kwamba ameshafikia kwenye point ya kuhitaji kufanya operation. Wakati huo alikuwa anapungukiwa damu sana, alikuwa anashindwa kuwa na nguvu, anashindwa hata kusimama saa nyingine kutokana na damu kuwa ndogo sana. Then walivyogundua ana vimbe 3 ndani, aligundua moja ina sentimita 7, nyingine 4, nyingine 3. Alivyoanza kutumia hizi supplements, 3 months later akaenda kupima tena, and then only one remained. Yani ile ya 7 ndo ambayo ikabaki imepungua mpaka sentimita 3. But now as we speak tayari zote, because aliendelea kutumia supplements, zote zikaisha, akapata watoto wake wa kwanza na wa pili, now tunaiongelea hiyo ni historia. So we have a lot of people pia ambao even after her story walikuja pia kutumia hizi supplements and the same has happened. Ndio maana tunasema fanya ultrasound mara kwa mara ili changamoto yako igundulike mapema, and then you can start with nutrition mapema, ukausaidia mwili wako kuheal bila kuhitaji kwenda kwenye extreme measures ambazo tunaziongelea. Katika hizo bidhaa alizozitumia mojawapo ni hii Bee Propolis, ambayo pia kwa mtu hata mwenye PID, We highly recommend it, ambayo unapata infection mara kwa mara, hata kama ni fungus za mara kwa mara, ni muhimu sana ukaboost kinga yako ya mwili naturally kwa kutumia hichi kitu tunaita bee propolis, ambao pia faida yake kubwa nyingine ni kwenye anti-inflammation. Unajua tuliongelea wanawake nao tuna vitu vingi sana vya kutupa inflammation kwenye mfumo wa uzazi. Ndio maana unavyotumia propolis inasaidia sana kuhandle issues kama hizo. But another one, we cannot talk about afya bila kuongelea omega 3. Omega 3 I can say ni something for everyone in your home, kuanzia kwa mtoto aliyeko tumboni mpaka kwa mtu mzima na miaka zaidi ya 100. Wote tunahitaji kutumia Arctic Sea. Faida zake zitaanzia kwenye brain development kwa mtoto aliyeko tumboni, afya ya macho, afya ya ubongo, lakini pia hata unavyokuwa inasaidia kwenye development ya ubongo unavyokuwa kwa mtoto anayesoma, anaenda shule, aendelee kuwa na sharpness ya brain, lakini pia hata mtu mzima kwenye mfumo wako wa mzunguko wa damu. Hii omega 3 itasaidia kuondokana na zile tunaziita bad fat, cholesterol ambazo zinagandamana kwenye mishipa ya damu. So that way unajikuta unaendelea kuboresha afya yako. When it comes kwenye women, hormones balance zinaguswa sana pia na omega 3. So itasaidia kwenye ku bring back hormonal balance, itasaidia hadi kwenye menopause. Wanasema ile dalili ya hot flashes. Watu wengi sana wa Japan, yani wanawake wa Japan, huwaga hata hawapatagi hizo dalili. Kwa nini? Wao wanatumia sana samaki ambao ni high fat, wale ambao wana omega 3 kwa wingi every single day. Sasa sisi ambao hatuli samaki kwa spidi hiyo, tena the right type, kwa sababu samaki anayekupa the most omega 3 salmon. Sasa mara ngapi unakula salmon wewe kwenye diet yako? Kwa hiyo unahitaji kupata omega 3 kutoka kwenye supplementation, and that way inazidi kuboresha uwezo wa mwili wako wa kufight hata zile menopausal symptom ambazo tunaziongelea. Kwa menopause huwaga tuna recommend these supplements. Kuna cranberries, royal jelly tumeiongelea hapo juu, soy protein iliyoko kwenye our Forever Light Ultra. Kwa nini? Kwa sababu as you age pia uwezo wako wa mwili wa kutengeneza protein na kutunza protein unaisha. Ndio maana hata na wrinkles, ngozi inakuwa inashindwa kuwa na strength au stability inayotakiwa. Lakini pia fish oils tumeziongelea hapo, ni very important, pamoja na vitamin C. Ukiongelea kwenye Vitalize hapo utapata of course hiyo cranberry kidogo, lakini vitamin E ambayo ndio inaondokana na changamoto nyingi sana za menopause ipo ndani ya Vitalize for Women. Lakini pia you can also add A Better Care ambayo ina a lot of vitamin E ndani yake kukuondolea hizo changamoto za menopause ambazo yawezekana you or someone you know anazipitia. So in a nutshell, hapa tunafika mwisho kabisa. When we talk about afya, tumeongea kabisa jinsi ambavyo inagusa maeneo tofauti tofauti. Tunarekomendiwa kwamba mara 4 kwa wiki fanya mazoezi, hata kama ni ya dakika 15 20, fanya mazoezi mara 4 kwa wiki. Tunywe maji kwa wingi, ambao kwa wingi tunaongelea ni lita 2 kwa kila kilo 20 ulizonazo. Wewe jiulize una kilo ngapi, halafu calculate unahitaji kunywa maji kwa kiasi gani. Kwa tunywe maji kwa wingi, lakini tujitahidi kula healthy. Wanasema saa nyingine unahitaji kubadilisha kila kitu, lakini you could add one salad, you could add a healthy supplement hapo juu yake, ikakusaidia kwamba kuwa unaongeza idadi ya healthy things ambazo unazila, but bila kusahau kusafisha miili yetu often ili tuweze kupunguza uzito na kumaintain uzito as well. But again, you have to supplement with the right nutrients kutokana na situation ulionayo, kutokana na changamoto ambazo you are facing au situation ambayo mwili wako upo nayo sasa hivi. Inawezekana kuna vitamins na minerals ambazo mwili wako unahitaji extra, give yourself them. Lakini pia relax, take time for yourself to relax and enjoy your life, because stress ni mojawapo ya the biggest killers na causes za magonjwa mengi mengi sana. So when you enjoy your life and distress more, ina maana afya pia inakuwa bora zaidi. So when you talk of these products na namna gani ambavyo unaweza ukazipata na kuzitumia, kumbuka it's not an expense. Kununua bidhaa, kutumia virutubisho sio expense, ila ni investment kwenye afya yako. Mara nyingi sana tumekuwa conditioned kwamba hivi ni vitu ambavyo unasubiria uumwe alafu uende hospitali utalipia kule, but most of the time you'll end up paying 3 times hata 5 times zaidi ya ungelipia kama ungekuwa umeitunza afya zaidi kabla.
We are not saying ukila virutubisho hautaumwa milele, hapana, lakini utauongezea nguvu na uwezo mwili wako ya kufight zaidi, lakini sometimes hata kujipunguzia risk ya kwenda kwenye extreme measures ambazo zitakucost zaidi huko mbeleni. So if you don't use it as an investment leo, ina maana afya yako itakuwa expense huko baadaye, ambapo unapewa bili ambayo lazima uilipe. So mimi nikupongeze kwamba you have been here, you have learned what you have learned. I'm sure kuna kitu umejifunza. So the most important thing ni wewe kufanya unachoweza hapo hapo ulipo, where you are, with what you have na ulicho nacho. Hata kama huwezi ukaanza na zote, but start with something. Usiruhusu hii knowledge ibaki kuwa knowledge tu, kwamba imepita tu, imekupunguzia lisali moja la kufanya unavyotaka kuvifanya, lakini no, make sure it adds some value kwenye afya yako binafsi, lakini pia hata kwa mtu mwingine. We'll have the recording probably available kwa ajili ya wewe kuweza kushare hata kwa mtu mwingine after that. So I thank you guys kwa kuwepo hapa, niwapongeze na kuwashukuru sana kwa muda wote mlioitumia, na ninajua tumepitisha dakika 10 hapo, but thank you for staying here, na I'm sure kuna kitu umejifunza. Let me check kama kuna maswali yameandika, kama kuna maswali and then nitaweza kuyajibu. Okay, thank you. Sioni maswali ambayo yameandikwa. Okay, nimefurahi sana hapa, nimeona kumbe mangosteen ni tunda dogo lakini ni tamu sana. Zanzibar yako mengi sana, itabidi niende nikienda tena siku niende nikajichukulie na mengine, maana ni kitu adimu sana. Okay, nasikia nadhani maswali yote yamejibiwa. Okay, nitaandika, yeah, I'm sure kutoka kwa mtu ambaye amekualika kwenye hii talk, you can get my contact pia. Kama una any personal question, wewe utaniambia tu privately and then I'll be able to help you kuendana na kitu ambacho you're going through. Thank you guys so much. Tutakuwa tumefika mwisho wa talk yetu. Mbarikiwe sana. Have a good night and hi to your family. Asante sana.